Yangu nimepita hapa nimekuona ukiwa unatamba sana kwa washikaji wenzako kuhusiana na Yanga. Hivi ukipewa dakika 3 ya kuizungumzia Yanga, Yanga ni klabu ya aina gani kwa sasa?
Yaani kwa sasa hivi ukinipa dakika 3 naona kama unanionea. Kwa nini usinipe hata dakika 15, dakika 20 hivi ili niendelee kuielezea jinsi gani Yanga ilivyokuwa hatari. Unajua Yanga sasa hivi na Yanga msimu uliopita vitu viwili tofauti. Maana wenzetu, mimi napenda kuita maana napenda kuita makolo. Walikuwa wanasema bwana Yanga msimu ule labda imeongeza pointi 13 itakuwa kama hivi. Yanga ya msimu ule na Yanga ya msimu wa sasa hivi vitu viwili tofauti. Yanga sasa hivi Yanga moto, Yanga ya hatari. Yaani sasa hivi unapiga chips yai. Umeona bonge la mpira sasa hivi.
Bwana.
Yaani Yanga hatari. Hivi labda unaweza ukachukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba na wa Yanga. Hebu kwanza mwangalie mtu kama Aucho. Mchezaji hatari, mchezaji mwenye akili. Ukimchukua mtu kama Bangala, ukimchukua mtu kama kipa Diarra, hivi nani ambaye anaweza kumpata kipa kama yule? Kipa kudakia mpaka mabomu.
Hivi baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanasema eti nani Aucho hawezi kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba. Mzee, unawaambia nini hao mashabiki wa Simba?
Ngoja kwanza nicheke kwanza afu nitabasamu. Wewe ule Aucho unamuonaje?
Angalia kamera
Ule Aucho unamuonaje? Sababu unamjua kabisa yule mtu hatari, mtu anatisha. Ukimweka pale kati, hebu angalia ule mpira wao ambao waliocheza jana na mechi yao ya Kagera. Hivi mtu kama Aucho amweka pale amalizia zile pasi za mwisho. Huyu ni kabisa mtu hatari yule. Kabisa mtu ni Aucho, mtu ni bonge la mtu, mtu fundi. Yaani usizungumzie Yanga sasa hivi. Yaani ukiangalia mwenyewe kwanza una enjoy. Yaani Yanga sasa hivi unaweza kuiangalia Yanga huku unakunywa juisi ya tende. Yaani unakunywa Yanga huku una enjoy, una wasiwasi.
Hivi Simba ni mechi 3 wamecheza, ukiachana ile ya jana hawajashinda hata goli moja. Wanataka kuniambia Simba hawana mtu kama Mayele kabisa?
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Hivi kuna kina John Bocco wangapi ili umpate Mayele?
Na, Yaani kwa sababu Simba wenyewe nakumbuka walituletea barua. Kuletea barua wakasema wanataka watupe John Bocco, wanataka watupe na Kagere, watupe na Mugalu. Ili tuwape Mayele mmoja. Tukaambia muongeze na Chama, itakuwa bado hatuwezi kuwapa Mayele. Mayele ni hatari. Nakumbuka kuna beki mmoja sio timu gani anaitwa Banda, alisema hamna kazi nyepesi kama kuwabana mabeki wa Simba. Yaani kazi nyepesi sana. So mbona hata jana kwenye mfumo wao, kocha wao jana hajaweka forward mbele kule. Kwa sababu kona wote magarasa, ndio maana kama bora atacheze bila forward. Afanye kama Man City yani. Yaani hawaamini watu wake.
Hivi kwa mfano kesho ninadondoka timu kutoka Ulaya hivi, Yanga inaweza ikacheza kweli na timu ya Ulaya? Yanga ya sasa hivi.
Yanga sasa hivi mimi nilikuwa naomba kama tujeze na Man, yani kwa naomba Man United ndio tukutane nayo.
Yanga na Manchester.
Yanga na Manchester unaonaje kwanza hilo game? Yaani kwa kwanza bonge la game, bonge la game yani. Yaani mpaka kwanza tutaenjoy. Na kabisa na imani kabisa hata Man United wakishuka pale kwa kikosi ambacho sasa hivi ninacho, kwa kikosi ambacho cha Nabi, Man United anakufa hata tatu, kitu cha kawaida.
Manchester hii ya Ulaya hii Manchester.
Manchester hiyo Cristiano Ronaldo ambaye wewe unaijua.
Hebu shushia juisi kwanza.
Ndio kawaida yetu sasa hivi. Nakusikiliza.
Hivi mashabiki wa Simba unawaonaje hali zao kwa sasa?
Wanaumwa. Kuna shabiki mmoja aliniona na jezi ya njano, akanijua ba Mayele akanikimbia. Naambia sio Mayele, mimi naitwa Mudia Cheche, njoo tuongee. Haiwezekani Simba ituvunjie udugu wetu kwa sababu hivi baba mambo ya kupita. Tuache sasa hivi zetu tambe bwana. Tuache tuenjoy, huu ni msimu wetu. Kwa sababu gani mnatubana bana? Hawana la kusema.
I say, kwa hiyo msimu huu bingwa wa Yanga ni uhakika kabisa.
100%. Kwa sababu tumewapita pointi 10. Pointi 10 ni nyingi sana. Kwa sababu Yanga sasa hivi umpumulia afungwe game 3, labda atoe sare moja, sio kweli. Sio kweli kabisa. Na sasa hivi tumebakisha game 2. Zote tunapiga Taifa. Na imani kabisa tutakuwa na pointi 41.
Eh bwana.
Yani tunamaliza hii ligi mzunguko wa kwanza tunakuwa na 41.
Urejeo wa Chama pale Simba unaonaje?
Wa kawaida sana. Kwa sababu Chama ambaye nilomzoea mimi, Chama ambaye nilomzoea mimi, Chama namjua. Sababu mwenyewe za Chama namkubali. Yaani kwenye wachezaji ambao wa Simba kiukweli kabisa, Chama liwe bonge la mtu. Lakini sasa hivi kashuka kiwango. Kakutana na watu ambao sema sio hawajui. Na kingine ambacho kiangalia, wachezaji wengi wa Simba sasa hivi wamechoka. Wachezaji wengi wametumika. Yaani wametumika sana. Na ndio maana watu walivyogundua kama bora sasa hivi Simba wao wanapigia mipira mirefu. Kwa sababu mipira mirefu wachezaji wao wengi wana spidi hawana. Wewe angalia magoli yote ya Simba Yamefungwa kwa mipira mirefu.
Maanake
Kapigwa mpira mirefu mtu hawezi kukimbia. Baka anajigonga gonga tu, Inonga anajigonga gonga. Yule mwingine mzee mwingine Unyango hamna kitu, mtu anashinda huyo. Huwezi kumlaumu Manula. Mabeki wenyewe beki wamechoka. Wewe beki mzee yule atasaidia nini? Hivi vuta picha. Vuta picha pale Simba pale. Anakaa Inonga, anakaa bana Jobu. Wewe unajionaje yani? Jobu ya bonge la mtu unajionaje?
Jobu na Inonga
Jobu na Inonga combination hiyo unaionaje?
hatari. Sio Banga hapo, Bangala hayupo.
Hapo Bangala nimemtoa. Hapo namweka Jobu na Inonga. Wewe unaionaje? Inonga la anavokaza. Inonga la alivyokuwa hatari. Wewe unaonaje kwanza? Anakaa Jobu na Inonga. Angalia hiyo.
Hii noma sana. Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi kuelekea katika kutafuta ubingwa msimu huu?
Tu enjoy. Kikubwa tu enjoy. Tuwe na furaha.